Kwa jina naitwa Wakili Moses John Basila, ni miongoni mwa wakili waliofika kutekeleza wajibu wao wa kisheria kufika kuja Dodoma katika mkutano mkuu ili pamoja na mambo mengine kuweza kumpata rais wa TLS baada ya kujadili mambo yetu ya ndani zaidi na kumpata rais wetu. Kwetu sisi hili ni tukio kubwa sana, huu ni mkutano mkubwa sana kwa sababu una involve mawakili wote popote pale walipo. Unapokuwa umetoka chuoni kuna connection inapotea kidogo unapokuwa umeingia mtaani, lakini huu unakuwa kama ni mwanya ama fursa ya kutukutanisha tena mawakili pamoja na mambo mengine, kuweza kuwa na uendelezaji wa ile connection tuliyokuwa nayo ili kusaidiana kokote pale ambapo kupo, lakini kupeana yale mema yote yanayohusu taaluma yetu kama mawakili. Kwa hiyo kuna yale maalum, lakini kuna hilo la connection ni muhimu sana ambalo tunalipata kipindi hiki cha mikutano hii ya AGM.
Kwenye uchaguzi wenu tunaona kuna mengi yanaendelea, misuguano, lakini uchaguzi ambao umegubikwa na vitu vingi. Pengine ukiwa kama wakili na mmoja kati ya watu ambao watapiga kura kuweza kumchagua mgombea ambaye anafaa, labda pengine tujue kwa nini unahisi kuna nini ambacho kinasababisha mpaka uchaguzi huu kuwa na migongano gongano?
Asante, ni kweli kumekuwa na dalili hizo za migongano hasa katika ngazi ya mchakato wa kumpata nani mgombea na nani si mgombea. Kumekuwa kuna hizo figisu, tunaweza kusema kwa neno rahisi, lakini baada ya mahakama kutenda haki tumeona kidogo hakuna mwingiliano mkubwa, uchaguzi unaenda vizuri, kampeni zimeenda vizuri na hakuna uhuru upo, demokrasia ipo, isipokuwa kuna baadhi ya wagombea ndio wanataka kuleta wingu kuonesha kama kuna namna fulani serikali inataka kuingilia kidogo uchaguzi huu, lakini si kwamba ni serikali inaingilia, ila ni mgombea mojawapo anataka kuvaa hiyo koti ajionyeshe kama yeye ni mjumbe wa serikali katika uchaguzi wa TLS, jambo ambalo si sahihi. Kwa mujibu wa sheria, serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hakuna malengo mojawapo ya kuwa rais ama kuiongoza TLS. Ukitaka kugusa mboni ya CCM, wegusia power ya dola, kushika dola. Hiyo ndio lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ambacho serikali inatekeleza ilani yake. Kwa hiyo kwenye ilani ile hakuna lengo mojawapo la kushika madaraka ndani ya TLS. Kwa hiyo hakuna namna inaweza hilo likatokea. Lakini pia kwenye sheria yetu ya mawakili, Advocate Act, hakuna mahala ambapo kunaonesha jukumu la serikali katika kuiongoza TLS. Lakini hata kwa mazingira ya kawaida hatujaona pressure yoyote ile ya serikali ya kuforce kusema chagueni huyu. Sasa hawa ambao wanataka kumbrand Mwabukusi kana kwamba anaonekana ana kikwazo toka serikalini, hapana, ni masuala tu ya madogo madogo ya kampeni za uchaguzi wote ambao unatokea. Tena kwangu mimi naweza nikasema Mwabukusi he's rather the best ambaye anaweza akapatana hata na serikali kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani niulize? Unapomzungumzia dhana ya rais aliyeko madarakani, mama yetu Samia, dhana zake za utawala wake unazikuta kwenye 4 R's. Zile 4R msingi wake ni utawala wa sheria. Reconciliation. Wakati anahojiwa nauliza fafanua basi maana hizi 4R. Anasema reconciliation, mapatanisho, mazungumzo, majadiliano, masuluhisho ndani ya jamii. Na akasisitiza hayawezekani mpaka kuna utawala wa sheria. Sasa Mwabukusi ana advocate nini? Hata kampeni zake ni kifungu cha sheria. Kwa hiyo yuko kwenye line ya sheria. Sasa ni mtu kwa sisi kama mawakili tuitegemea serikali tushukuru, kwa sababu tunaenda kumletea mtu ambaye atamsaidia kuvunja baadhi ya mifupa ile migumu migumu ambayo changamoto kubwa si yeye, ila ni Mheshimiwa Rais haendi serikali za mitaa kule kwanza kutekeleza practicability ya 4 R's. Wapo watu walipo kule, lakini si wote wana utashi. Wale ambao hawana utashi, nani anayazungumza hayo? Nani anajaribu kuonesha kuna sehemu? Turuhusu external voices zitukumbushe baadhi ya maeneo ambayo tunasahau, tunapitiwa, ama wenzetu wanatuonea aibu kutuambia. Kwa msingi wa dhana ya utawala wa rais hapo madarakani ni utawala wa sheria.
Ambayo anasisitiza bila usawa wa fursa kisheria, haki kisheria, usawa wa kisheria, hakuna reconciliation itakayowezekana. 4 R's, R namba 1. Lakini anazungumzia kuhusiana na resilience, kwamba si tu kwamba kuwepo na fursa. Anasema wakati wa mchakato wetu huu wa kutawala nchi, kuongoza, kuibua mamiradi ambayo yanafanikiwa vizuri hivi, lazima tutasuguliwa, lazima tutakumbushwa, lazima tutapata maoni mbadala. Kwa hiyo anasisitiza katika R ya pili kuwepo na resilience, ustahimilivu kwa yale ambayo nadhani tunasikia hayaendani na matarajio yetu. Kwa hiyo ni dhana yake, ni matakwa yake, ni heartbeat yake kuona kwamba reconciliation ni moja ya malengo ya serikali iliyoko madarakani. Sasa inaingiliaje uchaguzi wa TLS? Inatafsiri vipi sera za mgombea huyu kwamba hafai, ambaye imejikita kisheria? Na anasema yeye target yake ni wale ambao watakuwa wanarudisha nyuma hizo 4Rs zisitekelezeke. Na amesisitiza specifically kwamba mimi siingii kuiongoza TLS ili nipingane na serikali. Serikali ni ya kwangu, ila nitadili na wale ambao hawafuati sheria. Kwani serikali ndio haifuati sheria? Mdau wa kwanza utawala wa sheria ni serikali, na natamani hilo lifanyike, lakini hafanyi mtu mmoja, ni chain. Katika chain huku kuna wengine hawataki. Tunafanyaje? Lazima turuhusu watu kama hao watukumbushe. Kwa hiyo R ya pili ambayo ni resilience ina scope hiyo. Lakini R ya tatu ya Mheshimiwa Rais ambayo ni heartbeat ya utawala wake ni reform, kwamba kuwepo na mabadiliko, ifikie hatua sasa watu wasikilizwe, kwamba mwisho wa siku tutakwenda sisi kwa matakwa yetu kama watawala mpaka lini? Hebu turuhusu demokrasia, hebu tuwe na huruma ya kusikiliza na umma ambao kwao tunapata madaraka. Ndo dhana ya utawala wa rais, sio kuingilia vitu kama hivyo. Lakini 4R ni rebuilding, kwamba nchi yetu ama jamii yetu ya Watanzania kwa namna moja au nyingine kuna misigano imewahi kutokea huko nyuma. Sasa anakuja mama ku build up zile cracks ambazo zilikuwepo katika jamii yetu. Sasa ni wapi kwenye kampeni za Mwabukusi kuna kinzanwa one of the 4 R's? No. Sasa anakuwaje threat? Hawezi akawa threat tena, he's rather the best, kwamba kuna maeneo wale watakaotaka kumwangusha Mheshimiwa Rais ama serikali ya awamu ya sita kwa maoni nyingine, basi kuna jembe lingine limeibuka kusaidia kumonitor. Na for real, kama itakuwa atakuwa anakuja sasa kwa ajili ya kuwa against the government without the want of the law, nafikiri msuguano mkubwa ataanza kupata TLS huku huku kabla hata hajafika kwenye level ya serikali. Na bahati nzuri amekuwa bayana, he is not getting to be an enemy of the government, anakwenda kuwa rather the supporter of the government toward the rule of law. Sasa wale ambao hawataki, sasa tunasema he, ndugu yangu, huku ndo serikali imesema. Serikali inatawala kwa mujibu wa katiba na sheria, si kwa mujibu wa personal whims za mwenye mamlaka. Kwa hiyo hizo ndo scope za 4R ambazo zimeonekana sako kwa bako kwenye kampeni za Mwabukusi ambayo tunakwenda kumpigia kura kwa umoja wetu, na huo ni wito wetu wapiga kura. Sisi ni wamoja mawakili, hakuna wakili sijui huyu ana rangi ya serikali kwa hiyo tumuoneshe kama, hapana. Wakili anapatikana kwa kitendo kimoja kwa watu wote mawakili. Hizo propaganda za baadaye kuanza kutugawagawa zisituletee tukaanza kujisikia wenzetu anza kujisikia inferior. They are also an advocates. Wana uwezo wa kuvote, wana haki ya kuvote, wamefuata vigezo vya kisheria, wamevifuata, wache wavote. Lakini cha msingi tunataka kufanya nini? Reforms, kama ubayana wa mambo. Tunataka rasilimali za TLS. Utasema kuna chuma ulete. We are just good in collection, lakini output value for money ya hii collection tunayoifanya kama wanachama wa TLS inaenda kufanya nini? Project ambazo zimefanywa na hii collection ni nini? Na hizo project zina value ile collection tuliyoifanya. We need this kind of valuable person, honest person, openness. Tunataka relevance ndani ya TLS. TLS kama statutory creature iwe na relevance kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Sasa sitaki kuzungumza sababu zingine kwa nini wengine hawafiti.
Kwa ajili tu ya kuwastahi, lakini the best person ambao tulikuwa naye na ambayo tunaye na ambayo tunakwenda kumpigia kura, na kwa wito wangu pia kwa mawakili wote tumpigie kura, ni hili jembe ambalo tunataka kuliongeza kwenye miongoni mwa watu ambao watamsaidia Mheshimiwa Rais ama serikali yake kutekeleza the 4 R's. Na ikitokea kuna any breach or want of the law inakuwa contravene, nafikiri ndani ya TLS huku tutaanza kusuguana naye. Kwa hiyo mimi ni sema uchaguzi wetu umeenda vizuri kuanzia baada ya kurudishwa kwenye mchakato Mheshimiwa Mwabukusi. We are not comfortable kabla. Baada ya kuingia tumeona kidogo uchaguzi unaenda vizuri, hatujaingiliwa na serikali wala na mamlaka yote, na hakuna hata sababu ya serikali kufanya hivyo. Ni ukungu unajaribu kutengenezwa ili ionekane kama kuna mgombea wa rangi ya serikali, lakini hakuna mgombea wa serikali hapa. Na bahati nzuri sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amekuwa honest, akasema mawakili mchagueni wakili mnaodhani anaweza kaongoza. Si angesema mgombea wa serikali ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi niombe mawakili, let's be comfortable, tuwe stable, tujisikie tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na wanamawakili wa serikali, tuko pamoja na Mwabukusi kuhakikisha kwamba TLS ya sasa inapata relevance kwa wanachama, lakini relevance kwa serikali, relevance kwa bunge, relevance kwa mwananchi yule wa kule ambaye sio kuwa na sauti. One love Tanzania. Vote for Mwabukusi. Tunaendelea kumsoma Jaji Mwakalamba hapa baada ya wakati na hata baada ya kula. Tunaendelea kumsoma Jaji Mwakalamba. Asante sana.